Salama, kuna standards ambazo tunazitumia ambao standards za East Africa pamoja na ZBS kwa Zanzibar. Kwa maji ili iwe salama ambao ni potable drinking water, lazima tuangalie vitu vitatu. Tuangalie physical ambao nadharia ya maji, tuangalie chemical, kemikali ambazo zimo ndani ya maji, na tuangalie microbiological, yani vijidudu ambavyo vimo ndani ya maji. Kwa maji yetu yakiweza kupasi katika zile standard ambazo nimesema mwanzoni, tunasema maji yetu haya ni salama. Kwa tukiangalia nadharia kwamba yale maji yako turbid, yani ukiangalia tu kwa macho yana kama vichembechembe ambavyo vinaonyesha kwamba ndani yake kuna contamination ya wadudu. Vile vile tukienda katika chemical, kuna baadhi ya chemical ambazo zimepanda, yani ziko beyond ya zile ambazo zipo ndani ya standard. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri amezielezea hapa ambazo zina matatizo mengi. Mfano tukiangalia TDS au salinity ikiwa kubwa katika maji, chumvi chumvi, yani kiwango cha chumvi chumvi katika maji kikiwa kingi, akinywa mtu ambaye mathala ana matatizo ya pressure, ina maana pressure itazidi kupanda. Au mtu ambaye hana matatizo ya pressure, ina maana ana create matatizo mengine ya figo, kuota zile kidney stones zile, kwa sababu maji yana suspended particle nyingi na TDS nyingi. Kwa hiyo kutokana na uchunguzi ambao tumeufanya Wizara ya Afya, imeonekana kwamba haya maji kinadharia physical hayafai, kikemia hayafai na kimikrobiolojia pia hayafai. Kuna wadudu ambao wanaitwa E. coli, kuna coliforms kwa ujumla, wote wameonekana katika kiwango kikubwa. Kikawaida kisayansi maji yanatakiwa kwamba yasiwe na E. coli, lakini tumeona hapa kuna E. coli kuanzia 200 mpaka 1800, ni wengi, ndio ikasababisha watu waliokunywa maji wakaharisha. Kwa inawezekana akapata matatizo mengine hayo ya tumbo, kipindupindu na matatizo mengine ambayo yanaweza akajitokeza. Kwa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba tunawanasihi wananchi waache mara moja kutumia maji haya kwa sababu hayako salama kwa afya ya mwanadamu. Asante.
Maji yanaweza kuwa fresh water kama yanapata utaalamu, yanaweza kutumika kwa binadamu.
Asante, asante. Kuna njia ambazo zinaitwa advanced water treatment ambao unaweza kutumia reverse osmosis, adsorption, unaweza kutumia nanofiltration, ultrafiltration. Ukizitumia njia hizo unaweza ukayasafisha yale maji. Lakini kwa njia ya awali huwezi kuyatumia moja kwa moja ukayanywa. Lazima kwanza yafanyiwe treatment, yani yasafishwe ili yaweze kutumika yawe salama. Kwa kawaida ukienda kuyachukua ukiyanywa sasa hivi yana matatizo. Kwa katika moja ya mapendekezo ambayo yanatakiwa ili yale maji yatumike lazima yasafishwe kwa njia angalau reverse osmosis.
Yana tofauti gani na maji ya kisima? Unachukua maji kwenye kisima na haya?
Tofauti yake, unajua kama nilivyotangulia kusema mwanzo, tunaangalia vitu vitatu. Tunaangalia physical, chemical na microbiological. Pengine maji ambayo ya kisima ambayo yamechimbwa yameenda kuangaliwa, hivi vigezo vinaendana na standard ambazo zimewekwa, lakini maji ambayo yaliochukuliwa Nsuka hayaendani na standard ambazo zimewekwa. Kwa hiyo tofauti yake kwamba haya huku yanaweza kuwa salama, haya huku sio salama kwa matumizi ya binadamu.
Hapo hapo mkemia, mimi nilikuwa nataka niulize, haya maji umeshatuambia kwamba hayapo salama kwa matumizi ya binadamu.
Naam. Naam. Naam, naam.
Je, kwa wanyama au kutumiwa katika shughuli za kilimo?
Asante. Kwa wanyama, unajua tukisema standard specific zinakwenda na health, afya. Manake afya, ukisema organism manake na viumbe hai. Ukisema mnyama manake pia yeye ni kiumbe hai, utamwathiri, ni anaweza akapelekea matatizo. Lakini kwa kusema kwa kumwagilia, pia kuna baadhi ya miti wanahitaji hizi wanaita micro na macro nutrients ambazo kwa ajili ya kukua ule mti. Sasa kama zikizidi pia ukiingiza kwenye mti, mti pia unaweza ukadumaa. Kwa hiyo ili utumike kwa irrigation na shughuli nyingine, lazima kwanza apimwe yaendane na zile standard za mti ili uweze kuingizwa usiathiri ule mti. Kwa hatua awali tuyapime kwa ajili ya irrigation, yakiwa sahihi na maana anaweza kutumika kwa irrigation na shughuli, lakini kwa wanyama na binadamu hayafai. Asante.